Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Kama kawaida, karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wame experience vitu tofauti tofauti katika maisha yao. Ya kifupi tu inakuwa ni tunaangalia sana safari zao za kimaisha, lakini safari hizi hazikuwa zile za kawaida, ya kwa maana ni watu ambao walikutana na experience ngumu zaidi katika maisha yao. Tunaona stori zao ni nzuri, nzuri kwa maana ya kuzisikia na kujifunza. Haina maana ya uzuri wa yale walioyapitia kwamba yalikuwa mazuri. Kwa hiyo leo niko na mdada hapa ambaye pia ni mtu ambaye ali experience ya maisha, kwa maana ya kwanza kabisa mwanzoni alikataliwa na mzazi wake, babake kabisa wa kumzaa. Kutoka pale akaja akaenda akaishi kwa mama yake ambaye akakutana na baba wa kambo. Baba wa kambo naye kuna vitu akamfanyia, akaja hadi akamtaka kimapenzi, ikafika hatua bahati mbaya akamlazimisha, akambaka hadi akapata mtoto. Kutoka hapo pia katika utafutaji wa maisha akaja akasafiri akaenda katika nchi za Kiarabu kule akafanya kazi, lakini kule pia hakukuwa kwa kawaida, alikutana na changamoto nyingi zaidi. Mambo safi mzima?
Safi za kazi. Nzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia nani?
Asia Bwagi.
Asia?
Bwagi.
Okay, story yako mimi umenisimulia nikaiona nzuri na nikasema lazima tuje tuishare pia kwa Watanzania. Mwanzoni kabisa uliniambia ulikuwa ulivyozaliwa mzee alikukataa, yani baba. Ilikuwaje?
Alinikataa kwa kuwa hivi, baada ya kuzaliwa tu baba alinikataa. Baada ya kunikataa, mama akaishi katika wakati mgumu sana. Baada ya kuishi kwa wakati mgumu kipindi kirefu, wazazi wakamuuliza kwa hii mimba ni ya nani? Mama akasema mimba ya mtu fulani. Baada ya kuitwa mlengwa, mhusika akakataa.
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kati walikuwa bado hawajaoana, hawakuoana.
Hapana, hawajaoana, walikuwa wanatembea tu.
Hapo ilikuwa ni wapi?
Mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero.
Ehe.
Basi baada ya hapo mama akaulizwa pale kwao, mama akasema mtu fulani. Alipofika pale nyumbani kuulizwa, akasema hapana, sio ya kwangu, amtafute muhusika aliyempa mimba.
Nani wewe unasema?
Muhusika ambaye alimpa mama mimba, yani baada ya kukataa, yani kutembea kote, lakini alikataa. Akaambiwa kwa mtafute muhusika aliyempa mimba. Basi baada hapo mama akasema kama umekataa ina shida. Familia ikasema sisi tutamlea binti yetu.
Familia ya mama.
Familia ya mama. Mama kweli akalelewa pale, lakini alilelewa katika wakati mgumu. Wazazi kama unavyojua tena, maneno mengi, manyanyaso, kumsema nini. Lakini Mungu akamjalia akajifungua salama salimini. Baada ya hapo mama akapata bahati, akatokea mchumba kutoka kumuoa. Familia ikasema hivi, haiwezekani kuolewa wakati ana mtoto mdogo. Mchumba akasema hapana, nimependa ua, tapenda na boga lake.
Ndiko ushazaliwa.
Mimi kipindi hicho nishazaliwa napata kama wiki hivi. Basi yule mzee kweli akamuoa mama mwaka 92. Kweli mama kaishi na yule mzee na mimi nikapata bahati ya kulelewa na baba kufikia. Kalelewa mpaka nilifika miaka 8. Ndio nikapata bahati ya kumjua bibi. Nikaenda kwa bibi, nikakaa kule. Kweli na huku na baba kufikia na akanitaka tena nirudi huku. Nikawa nimelelewa pande zote mbili, naenda huku naenda huku. Lakini mama nikamuuliza, je, baba yupo wapi? Mama akaniambia kuwa baba yako amekufa.
Ulivyofikia umri gani ndo ukapata wazo la kumuuliza mama hivyo?
Umri kama miaka 8 hivi. Karudi na watoto tena, baba mama mama. Kwa sababu nilipofika pale watu wakaniambia huyo unakaa naye sio baba yako, sio baba yako. Mimi nikawa siamini, na mimi sikio nikamlopokea tu mama, nataka nimjue baba. Mama siku kwanza akaniambia kuwa babako amekufa. Nikasema sawa. Kweli nikalelewa pale muda mrefu, lakini bado nikawa tu nikipita huko watu wakawa wananiambia maneno hayo hayo. Mama akaniambia hamna, watu wanakudanganya, babako ni huyu. Mimi nikasema hapana, mbona watu wananiambia kauli kama hizo? Kweli baba kufika kweli pata nikalelewa mpaka nilifika miaka 14. Watoto wa baba yule ambaye wadogo zangu kwa mzazi mwingine wakaniambia hapo sio kwako, wakawa wananyanyasa fulani hivi, yani kama idea fulani hivi. Wewe hapa sio kwako, hapa sio kwako, hapa sio kwako. Mimi nikasema sasa mimi kama sio kwangu hapa kwangu wapi? Kwa nikaelewa pale, lakini ni hivyo hivyo, yani sina uhuru kama mtu na mzazi kama mzazi wenye baba zao na enjoy, lakini mimi nikawa nalea katika wakati mgumu. Kwa nikakaa pale miaka inavyozidi kwenda, kakaa. Baadaye bibi akaniambia bwana, inabidi uje huku ukae, ambako ni mkoa wa Morogoro, sasa huko kijiji fulani kinaitwa Ilonga.
Hapo ni wapi?
Mimi nikaenda kule, Lakini bibi akapata baada kuniambia, akasema kuwa mama yako yule mbaba ni kweli wewe ni baba yako. Sema tu amekataa kutokana na hali ya maisha, sijui ujana mwingi. Mimi nikasema mama ameshaniambia kwa babangu amekufa, basi haina shida. Kweli nikakaa huko nikasoma kutoka.
Kwa mama alikudanganya?
Mama hapo mimi alinidanganya. Umeona? Hivyo nikasoma kupitia jina la babu. Nikasoma shule mpaka 2003 darasa la 3. Baba kufia akaniambia nirudi huku. Umeona? Hapo nikiwa na miaka kama 12 hivi sikosei. Nikarudi huku nikakaa kwa baba kufia. Nilipofika huku tena jina la babu huku nikahamishwa, nikabidi sasa niitwe jina la baba kufikia huku. Nikawa na
Walibadilisha jina? Kwa nini uliuliza?
amna mimi tena unajua tena utoto tena sielewi.
Kinachotokea unafanya tu.
Mimi nafanya tufanya hivi, mimi nafanya hivi. Kweli kule nikawa naitwa Asia Matekula, nilipofika huku nikawa naitwa Asia Bwagi. Nikasema haina shida. Nikasoma mpaka darasa la 7 2009. Kweli vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya shule vyote vikameandikwa Asia Bwagi. Lakini kila hatua anayopiga naona mambo kama yanabadilika. Umeona? Kufika hapo nikaenda na mimi kufika 2011. Babangu kwanza kuna vitu fulani vyaka, yani aniona kama mimi kama sio mtoto wake, kama kulikuwa na tamaa tamaa fulani hivi.
Nani huyo?
Baba kufikia huyo. Umeona?
Hapo mlikuwa mnaishi pamoja, nyumba moja.
Tunaishi nyumba moja. Lakini na watoto wa kike tunavyoenda hatua kwa hatua tunabadilikaga. Basi kana dogo zangu pale manyanyaso ndio hivyo hivyo ndio hivyo, mambo akawa mengi yani sina amani kwenye maisha yani kama wenzangu na baba zao labda hadi mama mwenyewe naye akaniambia wewe babako yupo lakini si babako ndio, sababu ndio mama kanaongea kauli mara nipo huku mara sipo huku. Mimi nikaona bwana tembea na kauli moja tu kwa babangu amefanyaje? Amekufa basi. Kweli mimi nikakaa pale miaka mingi. Nilipokaa pale baba kufikia mama akitoka ananiambia tu bwana leo mamako hayupo. Mimi nikasema mama hayupo, ameenda shamba eh. Kumbe baba kufia kwa na idea na mimi kutaka kunitaka kwa sababu unaona umri umeenda, tamaa zikawa zinamjia.
Baba huyo.
Kweli mimi nilipokaa hapa baba mara leo aniongelesha hili, sasa kipindi mimi nipo mtoto. Niongelesha hili, niongelesha nilifika miaka 15. Basi nikawa nikitoka tu hivi kuoga, babangu anaingia chumbani kwangu. Yaani kama kuna kitu fulani waga yani huwa anaongea. Bwana mimi na sijui upo hivi, unaonekana mwanangu mzuri sana, sio nini anatoa.
Anakuambia hivyo?
Mimi nakaa kawaida tunachukulia, mbona huyu baba? Kweli maisha yalivyokuwa yanazidi kwenda, mama akitoka kwenda habari ya mashambani, baba anaongea kauli kauli. Baada ya muda bibi akaumwa.
Bibi aliumwa.
Ya bibi aliumwa, akabidi kule nyumbani ambaye mtu wa karibu ni mamangu mimi. Kweli mama akabidi aende. Alivyofika mama kule alikaa muda mrefu sana.
Wapi?
Huko Ilonga huko. Kweli huku nyuma akabidi sasa baba ni mambo akawa anazidi. Yaani ikawa anaishi bila amani. Siku ya kwanza akaingia chumbani kwangu. Siku ya pili, siku ya tatu akanibaka.
Siku ya kwanza ilikuwaje? Yaani ilikuja tu, ilikuwa vipi?
Yaani siku ya kwanza alivyoingia, alinikuta mimi nimekaa tu kwenye kitanda. Akanisumbua sana. Baadaye akawa amekasirika akasema naondoka. Kweli akafungua mlango kwa nguvu akatoka. Sasa mimi nikawa najifikiria kwa nini anaingia chumbani kwangu bila hodi? Kweli nikawa sina amani, nikawa nafikiria mbali sana.
Wakati mzee anakulazimisha kufanya hivyo vitu, wewe ulikuwa umekaa kimya au ulikuwa unajaribu kumuelewesha, kuzungumza nao, ilikuwaje?
Hapana, mimi nilikuwa sina muda wa kumzungumza naye kwa sababu nikawa nafikiria kwa ni babangu ama vipi, mbona anataka kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Kweli baada siku ya pili tena hivyo hivyo, akanivizia nikitoka kuoga tu naye anaingia. Basi akawa ananivuta vuta mara hivi analazimisha, nikasema nitapiga kelele. Akasema unapiga kelele basi mimi nitoke. Kweli akatoka. Siku ya tatu sasa, yani ndio siku ya mwisho alivyoingia nikuta mimi nimelala. Yaani akaipanda tu kwenye kitanda haraka haraka akanikamata kwa nguvu. Kweli akapata bahati ya kunibaka. Na akaniambia kuwa wale wako mwambie mama yako, na ukimwambia hapa nyumbani nitakufukuza au nitakuua.
Baba wewe.
Baba huyo, mimi nikasema kweli mama alivyorudi kule, alipofika pale nyumbani, mimi kwa nikawa msiri, nikawa kila nitaka kutamani kumwambia mama akiwa na baba, baba anaangalia jicho la ugumu kweli kweli, ananitizama jicho gumu, nikasema mimi nakawa na sita. Kila nitaka kumwambia mama na sita. Sasa nikajiuliza nitafanya hivi mpaka lini? Kumbe nitafanya hivi mpaka lini au nimwambie tu mama ili ajue. Sasa nawaza nikimwambia mama itakuwa shida kwenye ndoa yake. Au
Mama alikaa muda gani kule kwa bibi?
mama kwa bibi alikaa kama wiki 3 hivi.
Wiki 3.
Ndo akarejea pale nyumbani.
Na Wiki ambazo hizo tatu ambazo kwako mimi najua zilikuwa sio siku za kawaida, zilikuwa ni siku ambazo zina hizo vurugu, huo ukatili ambao ulifanyiwa. Ni mara ngapi ndani ya wiki hizo tatu mzee alikuja kufanya hivyo vitu au kulazimisha kufanya hivyo vitu?
Yaani kama mara 4 sikosei au mara 5. Kwa baada ya kufanikiwa hivyo, mama kwa alipata bahati ya kurudi pale nyumbani, basi baba akawa hachezi mbali na mama. Najua mimi nikiwa tu na mama naweza nikatoa siri yake. Na kwa mimi baada ya kwenda, baada kama kupita siku za mbele kidogo, nikawa najikuta mama akitoka tu kidogo kama hivi akienda safari ambayo ukaa tu hata siku moja kwenda kushinda huko, basi baba ndio alikuwa ndo mchezo wake. Sasa mimi ikafika kipindi nikawa najiuliza, nikatamani mpaka nimwambie rafiki yangu. Lakini nikawa naogopa. Kama hata nikimwambia rafiki yangu atakuwa yale yale tu. Hapa mimi namchomsubiri ni mama aje nimwambie vizuri. Lakini nikawa nafikiria na mama naweza nikamwambia pia nikaribu ndoa yake. Ataona mimi muongo kwa sababu atasema kwa huyu mtu mbona amekaa naye miaka mingi hajafanya kitendo hiki leo. Basi nikawa ile siri ya kwangu mimi.
Ukawa unaogopa kumwambia mama ukihofia hiyo sababu?
Kama naogopa sana mama kumwambia kitu kama hiyo kwa sababu nilikuwa nasikia tu kwa wenzangu mtu akibakwa hivi na hivi mara hivi, basi mimi nikivuta idea hiyo basi nakuwa kama wenzangu kwa huwa jinsi waga nikisikiaga. Basi mimi nikaenda kipindi kirefu, lakini ilifika kipindi nikawa nimechoka.
Ukawa umechoka.
Mama siku alitoka nikamwambia baba nitamwambia mama. Liwalo na liwe, kwa sababu leo unanifanyia hivi mimi baada ya kuja kugundua kama yule sio babangu, au kwa sababu haujanizaa au mwangepo kama mtoto wako kumzaa kwa damu yako ungefanya hivyo. Basi nitamwambia mama, au kama nisipomwambia mama nitasafiri, nitaenda kwa bibi kumwambia siri zote ambazo ulikuwa unanifanyia mama alivyokuwa yupo hapa nyumbani. Baba akasema ole wako umwambie, na utakapomwambia hapa nyumbani utahama, ama sivyo nitakuua. Basi nikawa nimeogopa alivyoniambia kuwa nitakuua. Lakini moyo wangu ukawa yaani unatamani niongee muda wote. Na baba alimwambia mama kuwa chochote atakachokuambia mwanao kupitia hapa nyuma nyumbani usimwamini, kwa sababu alikuwa anapenda kutembea usiku mara hivi. Basi akawa ananijazia maneno kwa mama.
Baba huyo.
Baba huyo. Basi siku mama akawa ameniuliza, eti ulivyokuwa nimeondoka mimi ulikuwa unatembea usiku? Nikamwambia hapana. Nikamuuliza mama, amekwambia nani? Akasema wewe ameniambia baba yako. Akasema a, mimi mbona nilikuwa nashindwa hapa nyumbani na kulala muda gani? Nikamwambia nalala muda fulani. Akasema kwa hiyo babako anaumwa? Nikasema hapana, ni mzima tu na ana akili zake. Kwa nini nakwambia wewe uongo? Lakini mimi nilishajua kwa sababu baba anaweza kujitetea kwa kipindi ubaya alionifanyia mimi. Siri ikawa yangu rohoni, najiuliza moyo moyoni. Basi maisha akawa yanaendelea pale nyumbani. Siku ya siku mimi kumbe alivyokuwa amenibaka kwa kipindi kirefu kile, nilikuwa mimi tayari mjamzito, sijui na sifahamu chochote. Basi nikawa nimekaa najiona tu mwili unabadilika mara hivi, ndio nikaenda kumuuliza rafiki yangu. Eti rafiki yangu, mimi 1 2 mpaka 3, eti mtu mjamzito anakuwa na dalili gani? Akaniambia. Nikasema Akasema kwa nini unaongea hivyo? Nikasema hapana, mimi kuna mtu rafiki yangu mmoja ipo hivi na hivi, na akapita kama sikumwambia kama ndo mimi. Lakini alivyoniambia vile vigezo, mimi vigezo vile mimi ninavyo. Basi kuna vizidi kwenda mpaka mama akaja akastukia ile issue. Kana wewe mbona upo hivi? Nikasema hapana. Mama kabidi anitoe haraka haraka kunipeleka hospitali. Fika kule kweli akaonana na nesi akanipima, nikagundulika mimi mjamzito. Mama akaniambia, mimba umepata wapi? Na unitajie aliyekupa mimba ni nani? Ama sivyo hapa nyumbani utahama, au nitakusafirisha uende kwa bibi yako, au utaenda kuishi kwa mtu aliyekupa mimba. Ongea ukweli unaostahili. Nikasema mimi nikasema basi mama nitakwambia. Karudi nyumbani. Mama alivyotoka nikamwambia baba, bwana kitendo chonifanyia mimi naonekana na mimba. Baba akasemaje, ole wako unitaji, na ukinitaja yani safari sitokuacha. Kama kukokea sumu au nitakufanyia kitu chochote kile kibaya, fanya ifanyapo usije ukanitaja. Mimi nikasema sawa, lakini haina shida. Siku zote mtu ingopo cha kwake usingekifanyia hivi. Mimi mradi mtu wa mtoto wa mtu mwingine unakionifanyia hivi. Nikasema sawa. Mimi kwa mama alifika kipindi na baba huyo huyo akashirikiana kunifukuza nyumbani. Nikaenda
Wewe sasa ilifika tu sasa ukagoma kumwambia mama. Yaani au kumwambia mama ukweli?
mimi hapana, sikumwambia mama ukweli. Nikatoka pale nikaenda kwa rafiki yangu baada ya kunifukuza nyumbani, mama akaniongea maneno. Baada ya hapo nikatoka hapa nikaenda kuishi kwa rafiki yangu. Nilipofika nayo pale maisha nayo yakawa magumu.
Basi nikawa naishi kwa wakati mgumu sana.
Rafiki yako alikupokea, lakini
Rafiki yangu alinipokea, alijua mimi ninacho chochote kitu ambacho tutasaidiana maisha kwa kipindi kile. Kumbe mimi nilikuwa sina chochote. Basi nikawa nimefika pale, rafiki yangu baada ya kwenda naye akawa ananiongea maneno ya kalaa, sijui una wazazi wako, sijui nini, kwani usiende kwenu, nipo wakati mgumu, je, ukija kufa hapa itakuwaje? Basi mimi moyoni naongea nikasema da, haya yote ametaka baba, laiti kama asingenibaka yasingekuwa haya leo, yani leo nazalilika kitu kama hiki. Lakini nikasema yeye Mungu nakuomba unisaidie kwa wakati mgumu niliokuwa nayo.
ilipita muda gani mpaka rafiki yako akaanza kuchange kufanya hivyo vitu, kuongea maneno?
Ilipita kama wiki mbili, unajua sasa watoto wa kike tena. Asubuhi mtu anakuheshimu unapompa hela ya chai, kanunue hiki, kanunue kile, baada ya kuona leo una, anaanza manyanyaso fulani hivi. Ipi ukiaja kuangalia pale ni kwenye nyumba yao. Mimi pale sina chochote, kile kitanda cha kwake, kila kitu nilichokuwa natumia pale ni cha kwake. Basi mimi nikabidi pale nifanye tu juu chini, nikapata msingi nikawa nauza. Nilikuwa nauza maembe. Kweli nadamka asubuhi, naenda kuuza maembe. Nikifika pale ananiambia lete hela, sijui tukanunue hiki, mlango ile hela pale arudi naye. Yeye kwa anachukua ile hela nakula yeye kama yeye, akifika vitu viko wapi ananiambia oh, kwani hapa kwako? Hapo si umepakuta tu, basi naendelea kukaa hivyo hivyo. Basi siku zinavyozidi kwenda ni maisha kawa magumu, yani magumu. Siku nyingine nalala na njaa, sili wala nini, lakini naomba tu Mungu anijalie nijifungue salama, nifanye kazi yoyote ile, yani yoyote. Basi Mungu akanijalia, nikajifungua, kamlea pale mwanangu, nikafikiria maisha. Bado sipo katika hali nzuri. Baada ya muda kidogo kupita, mwanangu akakua
Muda gani ulipita?
kama miaka 3 hivi. Mwanangu akawa ameacha kunyonya. Kweli namshukuru Mungu alinijalia salama salimini. Namshukuru sana. Na ambaye rafiki yangu alionisaidia jukumu lile kwa kipindi kifupi cha wakati mgumu niliopitia. Nikawa naweza kufanya biashara, mwanangu nikawa namwacha nyumbani anacheza. Kweli maisha yakawa yanaendelea. Kule nyumbani wazazi nao kunitafuta wanijui niko wapi.
Hawakutafuti.
Hapana, walikuwa wana challenge na mimi kabisa. Hawajui kama ni kwa sababu nishatenda makosa. Lakini siri nzima ya maisha nayo mimi. Basi kawa tu maisha yanaendelea pale. Siku moja alikuja rafiki wa rafiki yangu. Alifika pale nyumbani katika story story, akasema kuwa Uarabuni kuna issue imetokea ya kazi. Na mwenyewe endapo nipo huko, hapa nimekuja likizo, kwa hiyo namtafuta mtu niende naye.
Huyu ni rafiki wa rafiki yako
Rafiki wa rafiki yangu ambaye naokaa naye wa kike.
mwanaume.
Alivyoniambia vile, mimi moyo ulistuka sana. Nikasema ee Mungu, nakushukuru kwa kupata riziki hii. Kweli rafiki yangu alivyoondoka, mimi nikamsubiri mbele, nikaongea naye kirefu zaidi. Akaniuliza, upo tayari kwenda? Nikamwambia ya, nipo tayari.
Kwa kipindi kile wewe kwa nini ulikuwa tayari kwenda?
Kwa sababu ugumu tu wa maisha, kwa sababu nilimlea mwanangu namshukuru alikuwa, nilikuwa na uwezo kabisa kwenda kufanya kazi. Kwa rafiki yangu akaniambia kama unaweza kwenda, basi tutafanya mpango ili twende. Nikasema sawa. Mtoto tutamwacha wapi? Nikasema mtoto nitaongea na rafiki yangu. Ikiwepo vizuri nitakwambia, kama itakuwepo ovyo nitakwambia. Akasema sawa. Kweli baada ya kutembea tembea tena nikakutana naye, nikaongea naye, bwana mimi nipo tayari. Akasema basi sasa nifanye mpango wa pasipoti nini, simu. Nikasema sawa. Kweli bwana, kufika nyumbani kani nimwangalia sana mwanangu kwa huzuni, kwa sababu najua namuacha katika wakati mgumu. Lakini roho nikasema mwanangu nivumilie tu, Mungu atanijalia nitatoka kimaisha, tutaenjoy. Kweli nikawa nimelala pale, nikawa nafanya mpango tu wa nini, kupanga panga nguo zangu. Siku ya siku ilivyofika, kweli mwanangu nilimtoroka na rafiki yangu alikuwa hajui kama nimeenda wapi.
Kuna muda ulisema kwamba utazungumza na rafiki yako ambaye unaishi naye, yani ulimwambia yule rafiki yake kuhusiana na yeye ndio utamwachia mtoto, na ukasema kwamba utamjulisha akikubali au vipi. Yule ulimwambia, uliongea na yule rafiki yako kuhusu kana mtoto?
Rafiki yangu nilikuwa nawaza kama ningemwambia asingekubali. Kwa hiyo nilichukulia tu mpango yani wa kumtoroka, nikamwacha na mtoto, najua tu hataweza kumpeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo kweli ikafika kipindi mimi nilitoroka. Umeona mtoto nikamwacha pale. Mimi nikaondoka, nilipofika huko nako kweli sehemu ya kazi nikapata, lakini
Ilikuwa ni nchi gani? Ni wapi?
nilikuwa Oman. Baada ya kufika kule, siku ya kwanza, ya pili, nikaonyeshwa mazingira fresh, nyumba nini. Ila cha ajabu nilikuja kushangaa, nilinyang'anywa simu mpaka pasipoti.
Walikunyang'anya?
Walininyang'anya.
Nani alikunyang'anya?
Baba mwenye nyumba na mke wake. Umeona? Sasa nikajiuliza kwa nini wamenyang'anya wakati mimi simu ndo kila kitu? Ili mradi tu ningekata kama mwezi hata wiki, ningemjuza rafiki yangu kwenye simu, bwana mimi 1 2 mpaka 3, lakini nikawa sina uwezo huo, simu nitapata wapi? Kweli siku zinazidi kwenda nikawa naomba tu Mungu, mwanangu malazi yamuepushe, nisisikie kitu chochote, kama nitasikia wapi? Kweli nikawa naendelea na kazi, lakini amani nikawa sina, nikawa nafikiria ni itakuwaje endapo simu nimenyang'anywa. Kwa nikawa nafanya kazi nini, lakini manyanyaso yalikuwa ni baada ya kufika tu wiki mle ndani. Yule mama alikuwa na mtoto wa kike na wa kiume. Mpaka nilijuta.
Ilikuwaje?
Bora ningebaki tu huku, ilikuwa wakati mgumu, yani kwenye kula wananitenga, naona mimi kama mtu wa ajabu fulani hivi, manyanyaso manyanyaso, hakuna mtu alikuwa ananijali mle ndani.
Lakini si unawafanyia kazi?
Kazi nawafanyia vizuri, lakini walikuwa wananitenga tu. Nikichelewa kuamka basi watoto wa kike wananipiga, muda mwingine wananimwagia mpaka maji na kuniambia kuwa baba, unajua sababu kunyang'anya simu sina pasipoti. Basi mimi nakaa tu kimya, nikija kuangalia wenzangu ndio hivyo tena nchi za wenzetu. Kwa basi nikawa napata shida, mimi nyumbani nikawa namkumbuka mwanangu, nakumbuka familia yangu. Endapo mamangu alikuwa amenifukuza, lakini nikawa namkumbuka sana, nilikuwa namuomba Mungu mamangu amjalie tu na mtoto wangu pia. Kweli siku zilivyozidi kwenda, kafanya kule kazi, nikasema hapana. Je, nitoroke kama nilivyotoroka kutoka Tanzania kuja huku, lakini sasa kule vigezo nikawa si. Pale ndani manyanyaso yakawa yanazidi. Umeona, siku ya siku bosi naye akawa ananitaka.
Bosi make bosi wawili hapo ni baba na mama. Kwa ni baba.
Baba. Basi baba akawa ananitaka, yani sasa nikawa najiuliza na mikosi gani? Huku mara hivi nilipotoka baba ananitaka, amenitaka mpaka ameniweka katika wakati mgumu na huku na hivyo hivyo. Nikasema
Alivyokuwa anakutaka ilikuwaje? Alikuwa anakuambia au ilikuwa vipi yani?
Yaani alivyokuwa ananitaka kuna maneno fulani vya ananiambia ni kama ya utapeli fulani, ulaghai au ya kumdanganya mtu. Umeona? Ananiambia mimi nakutaka, sijui nitakuongezea mshahara, lakini mke wangu asijue. Unajua na sisi huku mtu akitembea tu na msichana wa kazi asilimia nyingi waga tunafanya kitu kibaya sana. Mimi nikasema mimi nikaa tu naguna. Kweli siku hadi siku baba mwenye nyumba akawa ananifuata, ananifuata, ananifuata mpaka ikafika kipindi nikamuuliza, sasa mbona unanitaka mimi vitu vyangu vyote umevichukua, simu, passport, una maana gani? Akasema vile pale ukinikubalia vyote vitarudi, hata hivi nilivyovichukua ninavyo mimi mwenyewe, sijaweka simu yoyote ila ninavyo mimi mwenyewe.
Kwambia hivyo.
Ananiambia hivyo. Kweli akaingia mfukoni akatoa pasipoti. Akaingiza mfuko huku akatoa simu. Umeona? Sasa mimi tukashapita wakati mgumu, nikaona nitampataje? Na mimi nikaanza kuingilika sasa. Ili kuvitaka vitu vyangu nivimiliki mimi mwenyewe. Umeona? Kweli bwana, siku hadi siku baba akanifuata mimi nikampa maneno mazuri, kaenda ikaenda siku hiyo. Basi baba akaamua ni kuingia kwenye chumba changu ninacholala kwa nguvu. Umeona? Kuingia chumbani kwa nguvu huku na huku huku na huku. Baba akabidi yani kama anataka kunibaka. Nikamwambia nitapiga kelele. Umeona? Akasema utapiga kelele. Akasema basi leo nimekosa, ila siku nyingine nitapata. Nikawa naishi katika wakati mgumu, yani mgumu sana. Kwa hiyo basi baada baba mwenye nyumba kunifuatilia, mimi nikaja nikakubali. Nilivyokubali sasa nikamkubalia ili mradi nipate vitu vyangu.
Ukamkubalia?
Basi baada ya kumkubalia, alivyokuwa anataka yeye na mimi tofauti, akawa anataka kinyume na maumbile.